DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Sabal kheri, msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili DW popote pale ulipo, tunakualika katika matangazo haya ya asubuhi. Kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump afika ikulu ya White House kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi dhidi ya ujumbe wa kulinda amani nchini Lebanon. Na rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky azungumza na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Habari kamili. Washington. Rais mteule wa Marekani Donald Trump jana Jumatano alifika ikulu ya White House kwa mara ya kwanza tangu aliposhinda uchaguzi wa wiki iliyopita. Trump na Rais Joe Biden anayemaliza muda wake, ambao ni mahasimu wa muda mrefu wa kisiasa, wanaripotiwa kuijadili mizozo ya Ukraine na Mashariki ya Kati sambamba na makabidhiano ya amani ya madaraka. Biden amempongeza Trump kwa ushindi wake wakati alipomkaribisha katika ofisi ya rais na kusalimiana naye kwa kushikana mkono, akimwahidi mchakato mzuri wa kumkabidhi mamlaka. Mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan alisema Biden alitoa msisitizo kwa Trump kwamba ni muhimu kuendeleza uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine dhidi ya Urusi. Ziara ya Trump imefanyika wakati chama cha Republican kikidhibiti mabunge yote mawili ya baraza la wawakilishi na Senate. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon unaofahamika kwa kifupi kama UNIFIL. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano, Baraza la Usalama limezitolea mwito pande zote kuheshimu ulinzi na usalama wa maafisa wa kikosi hicho na maeneo yake. Taarifa hiyo imeongeza kwa kusema kuwa walinda amani wote hawapaswi kulengwa katika mashambulizi ya aina yoyote, ikitaja haswa mashambulizi ya Oktoba 29, Novemba 7 na Novemba 8. Hivi karibuni ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ulilituhumu jeshi la Israeli kuwa lilifanya uharibifu wa kudhamiria wa mali na miundombinu yake. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na kumshukuru kwa usaidizi muhimu wa kiulinzi pamoja na uongozi wake wa kuwaunganisha washirika muhimu katika uungaji mkono Ukraine. Aidha, Rais Zelensky ameeleza kuwa kansela Scholz amethibitisha kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa IRIS-T utawasilishwa Ukraine mwishoni mwa mwaka huu. Zelensky ameandika kupitia mtandao wa X akielezea matumaini yake kwamba msaada wa Ujerumani kwa Kiev utaendelea licha ya kuanguka kwa serikali ya mseto ya Ujerumani na uchaguzi wa mapema uliopangwa kufanyika Februari 23. Wakati hayo yakijiri, jeshi la anga la Ukraine limetangaza hali ya tahadhari ya nchi nzima kufuatia mashambulizi mengi ya makombora ya Urusi na droni ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev na maeneo mengine. Khartoum. Mamlaka nchini Sudani zimeongeza muda wa kukifungua kivuko muhimu cha usambazaji wa misaada ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa kwa miezi 3 zaidi. Kivuko hicho cha Adre kinachounganisha nchi jirani ya Chadi na jimbo la Darfur kilifunguliwa kwa mara ya kwanza katikati ya mwezi Agosti. Sudani imekumbwa na mzozo mbaya tangu Aprili mwaka uliopita kati ya jeshi linaloongozwa na Abdel Fattah al Burhan na kundi la wanamgambo wa RSF chini ya mshirika wake wa zamani Mohamed Hamdan Daglo. Mapigano yamepamba moto katika wiki za hivi karibuni katika mzozo ambao tayari umesababisha maelfu ya watu kuuawa na zaidi ya milioni 11 kukimbia makazi yao. Katika kikao cha Baraza la Usalama, mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Sudan aliishutumu RSF kwa kusafirisha silaha na zana za kivita kupitia kivuko hicho.
Unaendelea kuitegea sikio taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Manila. Serikali ya Ufilipino imesema vyombo vyake vya kiusalama havitosita kutoa ushirikiano ikiwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC itataka kukamatwa kwa rais wa zamani Rodrigo Duterte. Hayo ni kufuatia uchunguzi unaoendelea juu ya vifo vilivyotokea wakati wa kampeni ya Duterte dhidi ya wauza mihadarati wakati alipokuwa mamlakani. Mahakama ya ICC imekuwa ikichunguza mauaji yaliyoenea wakati Duterte alipokuwa meya wa mji wa kusini wa Davao na baadaye kama rais kutoka mwaka 2016 hadi 2020. Wakati wa kikao cha bunge siku ya Jumatano kuhusu kampeni hiyo, Duterte alisema hana hofu na ICC na kuitaka iharakishe katika uchunguzi wake. Colombo. Sri Lanka inapiga kura leo katika uchaguzi wa pili wa kitaifa wa bunge huku upinzani uliogawanyika ukitafuta kujikwamua kutokana na kushindwa vibaya katika uchaguzi wa rais. Uchaguzi wa mapema wa bunge uliitishwa na rais mpya Anura Kumara Dissanayake, kiongozi wa kwanza wa mrengo wa kushoto katika taifa hilo la Asia Kusini, baada ya kushinda kura kwa ahadi ya kupambana na ufisadi na kurejesha mali zilizoibwa nchini humo. Chama chake kinapewa nafasi kubwa ya kushinda viti vingi katika uchaguzi wa leo, huku wachambuzi wakisema upinzani upo katika mkanganyiko. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 55 anatafuta theluthi mbili ya viti katika bunge lenye wabunge 225 ili kuendeleza mageuzi baada ya kuzorota kwa uchumi wa nchi hiyo mwaka 2022. Na hatimaye ni Paris. Utafiti wa hivi karibuni wa jarida la Lancet unaonyesha kuwa idadi ya watu wazima wanaougua kisukari duniani kote imeongezeka maradufu katika miongo mitatu iliyopita, huku ongezeko kubwa likishuhudiwa katika nchi zinazoendelea. Utafiti unabainisha kwamba tatizo la kisukari limeathiri karibu asilimia 14 ya watu wazima duniani kote kufikia mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 7 mwaka 1990. Zaidi ya watu milioni 800 duniani kote sasa wanaugua ugonjwa wa kisukari. Watafiti wamesisitiza kuwa unene kupita kiasi ni sababu kubwa inayochangia kisukari aina ya pili, huku pengo la kutibu ugonjwa huo baina ya nchi tajiri na maskini pia likiongezeka. Mwandishi mkuu wa utafiti huo amesema kuwa kukosekana kwa matibabu thabiti kunahatarisha matatizo mengine ya kiafya. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Na msikilizaji, safu yetu ya uchambuzi asubuhi ya leo tutauangalia mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mazingira COP 29 ukilenga kusaka ufadhili zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuporomoka kwa ushawishi wa Marekani barani Afrika. Utawala wa Trump umejipanga kukabiliana na changamoto zipi kurejesha nafasi yake? Na tukirudi kutazama siasa za hapa Ulaya, uchaguzi ujao wa shirikisho la Ujerumani unatarajiwa kufanyika Februari mwaka 2025. Salia hapo. Jukumu kuu kwa takriban nchi 200 zinazokusanyika katika mkutano wa kila mwaka wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi COP 29 unaoendelea katika mji mkuu wa Azerbaijani Baku ni kutafuta makubaliano ya kuhakikisha ufadhili wa hadi matrilioni ya dola kwa miradi ya hali ya hewa kote duniani. Lakini kwa nini mataifa yanang'ang'ania ufadhili huo? Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mnamo mwaka 2009 nchi tajiri ziliahidi kuchanga dola bilioni 100 kwa mwaka kusaidia mataifa yanayoendelea kukabiliana na gharama za matumizi ya nishati safi na pia kukabiliana na mazingira ya joto duniani. Malipo hayo yalianza mwaka 2020 lakini yalitimizwa kikamilifu mwaka 2022. Ahadi hiyo ya dola bilioni 100 inakamilika mwaka huu. Nchi sasa zinajadili lengo la juu zaidi la malipo kuanzia mwaka ujao, lakini baadhi zimesita kuthibitisha ukubwa wa mchango wake hadi pale itakapobainishwa ni nchi zipi zitachangia ufadhili huo.
Badala yake, nchi hizo zinajikita katika wazo la malengo mengi kwamba kiasi kikubwa cha ufadhili kitolewe na mataifa tajiri na kiwango kingine kikubwa kutoka kwa ufadhili wa vyanzo vingine kama vile taasisi za kimataifa za mikopo ama wawekezaji wa kibinafsi. Ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa Marekani umegubika mazungumzo hayo ya COP 29 kwa sababu ya matarajio kwamba atasimamisha michango ya Marekani ya ufadhili wa hali ya hewa. Hatua hiyo huenda ikasababisha pengo katika lengo lolote jipya ambalo wafadhili wengine watajitahidi kujaza. Baadhi ya wajumbe katika mazungumzo hayo ya COP 29 wanatarajia lengo jumla lililokubaliwa katika mkutano huo kuwa dogo, ikizingatiwa matarajio ya ukosefu wa ufadhili kutoka kwa mataifa makubwa duniani. Mwaka jana, Marekani ilitoa takriban dola bilioni 10 katika ufadhili wa kimataifa wa hali ya hewa, hiki kikiwa kiwango cha chini ikilinganishwa na mchango wa Umoja wa Ulaya wa dola bilioni 31. Kufikia sasa ni nchi chache tu tajiri ambazo zimelazimika kuchangia ufadhili wa hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa na zinataka nchi zinazoendelea kama vile China na mataifa yanayozalisha mafuta ya ghuba pia kuanza kuchangia ufadhili huo. China inapinga hatua hiyo na kusema kuwa kama nchi inayoendelea haina jukumu sawa na mataifa yaliyoimarika kiviwanda kwa muda mrefu kama vile Uingereza na Marekani. Mipango yoyote ya COP 29 itahitaji makubaliano ya pamoja. Nchi zinazoendelea zinasema kiwango maalum kinachohitajika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kinapaswa kuwa msingi wa kuanzia mazungumzo hayo. Kwa makadirio mengi, nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi ya dola trilioni 1 kwa mwaka ili kufikia malengo yao ya hali ya hewa na kulinda jamii zao dhidi ya hali mbaya ya hewa. Nchi nyingi zimekuja kwenye mazungumzo ya Baku zikiwa tayari zimejiwekea viwango. Nchi za Kiarabu ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia zinataka lengo la ufadhili wa dola trilioni 1.1 kwa mwaka na dola bilioni 441 moja kwa moja kutoka kwa nchi zilizoendelea kama ruzuku. India na nchi za Afrika na mataifa ya visiwa vidogo pia yamesema zaidi ya dola trilioni 1 zinapaswa kukusanywa kwa mwaka, lakini kwa maoni tofauti kuhusu kiasi kinachopaswa kutolewa na mataifa tajiri. Nchi tajiri zinazotarajiwa kutoa pesa hizo bado hazijabainisha kiwango maalum, ingawa Marekani na Umoja wa Ulaya zimekubali kuwa kiwango hicho lazima kiwe zaidi ya lengo la awali la dola bilioni 100. Baadhi ya wanadiplomasia wa nchi zilizoendelea wanasema kwamba huku bajeti za kitaifa zikiwa tayari ziko chini ya shinikizo nyingine za kiuchumi, ongezeko kubwa la zaidi ya dola bilioni 100 siyo hali halisia.
Asante Tatu. Kuporomoka kwa ushawishi wa Marekani barani Afrika kunamaanisha kuwa utawala wa rais mteule Donald Trump unapaswa kupambana na changamoto kadhaa katika kulielewa bara hilo. Bara hilo lenye ushirika mkubwa na China na Urusi linakabiliwa pia na kitisho cha ongezeko la wanamgambo wenye itikadi kali. Mwenzangu Angela Mdungu anaangalia hilo katika ripoti ifuatayo.
Marekani imekumbana na changamoto za kidiplomasia katika miaka 4 iliyopita. Changamoto hizo ni pamoja na kupoteza ngome kubwa ya kijasusi huko Niger na kushindwa kupata makubaliano na mshirika yeyote juu ya kuiweka mahali pengine miundombinu hiyo. Imejikuta ikikosa uungwaji mkono katika ukanda wa Sahel unaoshikiliwa na watawala wa kijeshi wanaoungwa mkono na Urusi. Ni wakati eneo hilo sasa likielekea kuwa kituo kikubwa cha ugaidi. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Gallup mwaka huu unaonyesha kuwa China imeipiku Marekani kwa umaarufu barani Afrika. Mchambuzi wa zamani wa shirika la upelelezi la CIA aliyewahi kufanya kazi Afrika katika nafasi kadhaa chini ya tawala za vyama vyote vya Republican na Democratic, Cameron Hudson, anasema ukosefu wa rasilimali umesababisha hali kuwa mbaya. Hatua hizo ni pamoja na kutokea kwa vita vya Sudan ambavyo havikutarajiwa mwezi Aprili mwaka jana, pamoja na mazungumzo yasiyo na mafanikio na watawala wa kijeshi wa Niger kuhusu kambi ya jeshi la anga ya Marekani. Katika kujibu hoja hizi, Wizara ya Mambo ya Kigeni nchini humo ilisema kuwa maombi ya nafasi za kazi barani Afrika ilikwamishwa na upungufu wa shule, huduma za afya na umbali wa maeneo yenye ajira hizo. Iliongeza pia kuwa motisha za kifedha na zisizo za kifedha zilishawekwa tayari ili kuhamasisha huduma katika kile ilichokiita nafasi ngumu. Ripoti kadhaa za ofisi ya Inspekta Jenerali inayofuatilia Wizara ya Mambo ya Kigeni inabainisha kuwa matatizo ya uhaba wa wafanyakazi kwenye balozi yanakwamisha malengo ya Marekani yakiwemo kuimarisha utulivu wa kiuchumi na kisiasa.
Wakati vita kubwa zikipamba moto Ukraine na Mashariki ya Kati, huenda pia Afrika isipewe kipaumbele katika sera za kigeni za Trump. Kwenye muhula wa kwanza wa utawala wake, wengi walikasirika barani humo alipoziita nchi za bara hilo zisizo na thamani. Mataifa washirika wa karibu yalipigwa marufuku ya kuingia Marekani, yakiwemo Eritrea, Nigeria, Somalia, Sudan na Tanzania. Dalili nyingine zinazoashiria kuporomoka kwa ushawishi wa Washington katika bara hilo ni pamoja na hatua kiduchu iliyopiga katika kupata madini ya Afrika ambayo Marekani inasema ni muhimu kwa usalama wa taifa. Pia mradi wa reli wa kusafirisha rasilimali kupitia Angola kwenda mataifa ya magharibi bado una safari ndefu hadi kukamilika. Rais Biden alitoa ahadi nyingi za kisiasa kwa Afrika katika kipindi cha urais wake unaofika ukingoni mwezi Januari. Ahadi hizo hadi sasa hazijatimizwa. Aliapa kuunga mkono juhudi za kuongezwa kwa viti viwili vya Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Aliahidi pia kuunga mkono Umoja wa Afrika kujiunga na kundi la G20, lakini hayo yote hayajafanikiwa. Maafisa wawili wa ngazi ya juu waliowahi kufanya kazi na Trump katika muhula wake uliopita wanasema wanatarajia atumie njia tofauti na Biden katika kurekebisha hali.
Jinamizi la mikasa ya utekaji bado linaiandama Tanzania, ambapo katika mkanda wa video uliozusha mjadala mpana kusambaa katika mitandao ya kijamii unamwonyesha mtu aliyetambuliwa kama Deogratius Tarimo akijinasua kutoka mikononi mwa watu watatu katika jaribio hilo pasipo msaada wowote wa raia katika eneo la hoteli. Hata hivyo, polisi imeshatangaza kuendelea na uchunguzi wa tukio hilo lililotokea eneo la Kiluvya kwenye jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam. Mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na mmoja wa mashuhuda, lakini pia mmiliki wa baa ambayo mkasa huo umetokea, hoteli ya Rovenpik, Peter Minja, anaanza kueleza namna mkasa huo ulivyotokea.
Ni mteja wetu, anakuja mara kwa mara. Alivyokuja siku ya tukio alivyokuja, alipaki gari sehemu ya tunakopaki kwa ajili ya wateja wa kwenye rumu. Alivyotoka hapo akaenda baa kwa ajili ya kwenda kuchukua maji ya baridi, ya kwenda kaunta kuchukua maji ya kunywa. Alivyoanza kunywa maji tu ndio wakatoka watu watatu kutoka kwenye gari ambalo lilikuwa limekuwa parked nje ya geti la pili. Sasa tuna mageti mawili hapa, geti la pili ndio wakatoka kule. Walivyotoka kwenye gari walikuja wakanisalimia mimi. Baada ya kusalimia wakamfuata huyo bwana Tarimo. Kumfuata bwana Tarimo nikaona wakawa wanazungumza. Baadaye nikaona kama kuna kutokuelewana. Mimi nikasimama nikaenda kujitambulisha kwamba mimi naitwa mtu fulani, naitwa mtu fulani, ndio mmiliki wa ile eneo. Nyie ni nani? Wakasema sisi ni maskari, tumekuja kumchukua huyu bwana. Okay, nawaomba vitambulisho, hawakutoa. Nawaomba search warrant, hawakutoa. Mbona mmekuja bila uniform na gari mmekuja na ambayo sio ya kiofisi? Hawakunisikia vitu vyote, ndio wakawa wanaendelea kuburuzana na yule bwana, wanamvuta, wanapambana, wanampambana. Sasa yule bwana alivyoona kama wanazidi kumpeleka kwenye gari kwenye mahali ambapo sio salama, ndio akaniambia naomba uchukue namba zangu za simu kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu zangu. Wakati naendelea kuchukua zile namba naandika, nikamwambia mhudumu wangu kwamba hebu chukua mkanda wa video hapa, chukua mkanda wa video utatusaidia kwa usalama wetu sisi hapa na usalama wa huyu bwana hapa. Ndio akachukua ule mkanda. Sasa dereva aliyekuwa anaendesha ile gari ambayo ni aina ya Raum akawaambia kuna picha inachukuliwa huko, tukimbie. Kwa hiyo ndio wakaingia kwenye gari wakakimbia, lakini wakasema watarudi, watarudi tena.
Ameonekana yule ameachwa na pingu
Ndio pingu mkono mmoja, ndio.
majeruhi. Mlifanya nini sasa baada ya hapo?
Alivyobaki na pingu ile, alikwenda kituo cha polisi Gogoni kwenda kutoa taarifa. Alivyoenda kutoa taarifa, ndio polisi wapelelezi ndio wakaja kwa ajili ya kuja kujua hali halisi ya kilichotokea.
Huyu Tarimo ni mkazi wa wapi?
Tarimo ni mkazi wa Dar es Salaam, anaishi Kibaha, sehemu zinaitwa Boko Mnemela, na ndio anakoishi na ni mfanyabiashara.
Ni mara kwa mara anakuja katika hii baa yako?
Ya mimi nimeuliza wafanyakazi wangu, huwa anakuja mara mara, akasema ni mteja waliyemzoea.
Kilichoelezwa ni kwamba kama watu mlikuwa mkitazama mkishuhudia, hamna jitihada zozote zilizofanyika, lakini inaonekana mlifanya jitihada. Sasa mlivyowaona wale watu wakuwa na ishara za kuwa wao ni askari, kwa sababu walikuwa na pingu, wakuwa na silaha pengine.
Ndio mimi nilianza kujua kwamba sio maaskari. Kwa sababu gani? Askari hawezi kwenda siku zote, haijawahi kutokea askari akatumwa kwenda kumchukua mtu alafu akashindwa kumchukua huyo mtu, yeye askari mwenyewe akakimbia.
Tarimo mwenyewe anasemaje? Hawafahamu wale waliomfuata?
Na ni kweli Tarimo alisema kwamba mimi kuna watu tulikubaliana tukutane hapa, lakini watu wenyewe sio hawa, which means alikuwa anawafahamu.
Sasa kwa hili lililotokea linaleta fikra gani kwako na pengine unakuwa na wito gani kwa umma na serikali ya Tanzania?
Kwa upande wangu mimi ni kuimarisha usalama, ingawa usalama upo wa kutosha, kwa sababu nimefunga CCTV kamera kila mahali, na vile vile nimewaambia wafanyakazi wangu wanapokuwa na mtu katika mazingira wanapomwangalia angalia, wajaribu kumwangalia mwenendo wake ukoje, halafu vile vile kujenga urafiki, yani kuwa na ushirikiano na majirani, kwa sababu utaona juzi bwana alipokuwa anapiga makelele, kuna kina mama wamekaa pale wanamwangalia tu, wala hakuchukua hatua yoyote.
Huyo ni Peter Minja, mmiliki wa baa ambayo tukio linalotajwa kama jaribio la utekaji dhidi ya mtu aliyefahamika kama Deogratias Tarimo, alipozungumza na mwenzangu Sudi Mnette. Tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi tukisalia hapo barani Afrika. Mamilioni ya Wanigeria wanakabiliwa na njaa huku mafuriko yakizidisha ugumu wa maisha. Gharama ya maisha inazidi kuongezeka na uasi wa kikatili unafanya maisha kuwa magumu kwa wakazi wa jimbo la kaskazini mashariki la Borno, wakishindwa kulisha familia zao. Mafuriko katika mji mkuu na mashamba ya karibu yamezidisha changamoto hizo kwa wengi. Taarifa zaidi na Saumu Njama.
Raia wengi sasa wanapanga foleni ili kupata takrima katika kambi za waliohamishwa kutokana na mapigano kati ya waasi wenye itikadi kali wa Boko Haram na wanajeshi. Akiba hiyo ikiisha, wanatafuta kazi kwenye mashamba ya wenyeji na kujiweka katika hatari ya kuuawa au kubakwa na majambazi. Kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, mvua kubwa na mafuriko katika majimbo 29 kati ya 36 ya Nigeria mwaka huu yameharibiwa zaidi ya hekta milioni 1.5 za ardhi ya kilimo na kuathiri zaidi ya watu milioni 9. Mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia pamoja na miundombinu duni na udhaifu unaosababishwa na kudhoofika kwa sarafu ya naira na kufutwa kwa ruzuku ya mafuta ya serikali. Gharama ya vyakula vikuu kama vile mchele na maharagwe imeongezeka maradufu mara tatu au hata nne kwa mwaka kulingana na eneo, hali inayoibua mshituko usioweza kudhibitiwa kwa mamilioni ya familia maskini. Utekaji nyara mkubwa kwa ajili ya fidia kaskazini magharibi na migogoro kati ya wakulima na wafugaji katika ukanda wa kati. Pato la taifa pia limevuruga kilimo na usambazaji wa chakula. Benki ya Dunia inakadiria kuwa takriban asilimia 40 ya watu wa Nigeria, zaidi ya milioni 2, wanaishi chini ya mstari wa umaskini kimataifa wa dola 2.15 kwa kila mtu kwa siku. Tayari watu milioni 25 wanakabiliwa na uhaba wa chakula na ukosefu wa usalama wa lishe, hali inayoweka maisha yao katika athari, kulingana na uchambuzi wa pamoja wa serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi milioni 33 mnamo Juni na Agosti mwaka ujao. Trust Mlambo, mkuu wa programu upande wa kaskazini mashariki mwa Nigeria katika shirika la mpango wa chakula duniani, amesema mgogoro wa chakula nchini Nigeria ni mkubwa kwa sababu wanakabiliwa na migogoro mingi, huku wafadhili wa kimataifa wakizingatia hali za dharura huko Gaza, Ukraine na Sudan. Mlambo amesema hakuna ufadhili wa kutosha kukidhi kikamilifu mahitaji ya Nigeria yanayokuwa ya msaada wa chakula. Huko Borno, bwawa la Alau upande wa juu wa mto kutoka Maiduguri ulipofurika Septemba 9, siku nne baada ya maafisa wa serikali kuambia umma kwamba hakukuwa na athari yoyote, licha ya wakazi wa eneo hilo na wahandisi wakionya kwamba bwawa hilo lilikuwa katika hatari. Mamia ya watu waliuawa katika mafuriko hayo kulingana na wafanyikazi wa msaada ambao hawakutaka kutambulishwa kutokana na hofu ya kuiudhi serikali. Hata hivyo, juhudi za kupata kauli kutoka kwa msemaji wa serikali wa jimbo hazikufanikiwa.
Naam, na sasa tunarejea hapa Ulaya ambapo uchaguzi ujao wa shirikisho la Ujerumani unatarajiwa kufanyika Februari 23. Upinzani umemshutumu kansela Olaf Scholz kwa kutumia mbinu za ucheleweshaji, huku wengine wakihoji kuwa mamlaka za majimbo zinahitaji muda zaidi. Ratiba ya uchaguzi huo imekuwa mada ya mjadala mkali wa kisiasa ukihusisha msimamizi wa uchaguzi wa shirikisho, mkurugenzi wa kampuni kubwa ya uchapishaji wa karatasi za kupigia kura na mkuu wa chama cha sekta ya karatasi nchini humo. Iddi Ssessanga anaangazia changamoto zinazoikabili nchi hiyo kuelekea uchaguzi huo.
Siku ya Jumanne, chama tawala cha Social Democratic SPD na kile cha upinzani cha Christian Democratic Union CDU vilikubaliana kufanya uchaguzi mpya wa bunge tarehe 23 Februari 2025, miezi 7 mapema kuliko ilivyopangwa kabla ya kuvunjika kwa muungano wa serikali wiki iliyopita. Washirika wa muungano wa SPD, chama cha kijani na kile cha kiliberali FDP pia vimeikubali tarehe hiyo mpya. Rais Frank-Walter Steinmeier, mkuu wa nchi wa Ujerumani, pia ameunga mkono ratiba hiyo akiitaja kuwa halisi. Makubaliano hayo yalimaliza siku kadhaa za mvutano juu ya mpango wa kuharakisha uchaguzi wa shirikisho ambao unaandaliwa baada ya kansela kuitisha kura ya imani katika bunge la kuchaguliwa Bundestag. Mara baada ya kushindwa kwenye kura hiyo kama inavyotarajiwa, rais ana hadi siku 21 kuvunja bunge na baada ya hapo uchaguzi wa kitaifa lazima ufanyike ndani ya siku 60. Zaidi ya raia milioni 60 wa Ujerumani wana haki ya kupiga kura. Wanapaswa kuwa na umri wa angalau miaka 18, wawe wameishi Ujerumani kwa angalau miezi 3 na waandikishwe kwenye daftari la wapiga kura kwenye makazi yao. CDU na vyama vingine vya upinzani vilitaka uchaguzi ufanyike Januari, huku kansela Olaf Scholz akipendekeza mwishoni mwa Machi au mwanzoni mwa April ili kutoa muda zaidi wa kukamilisha sheria na maandalizi ya uchaguzi. Pendekezo hili lilikosolewa na upinzani na baadhi ya vyombo vya habari, ingawa msimamizi wa uchaguzi Ruth Brand aliunga mkono hoja ya Scholz kutokana na changamoto za likizo za Krismasi na uhaba wa karatasi. Hata hivyo, CDU ilimshutumu Scholz kwa kumshinikiza Brand, ikisema huenda kulikuwa na ushawishi wa kisiasa. Hata hivyo, baadhi ya makamishna wa uchaguzi wa majimbo wameonya dhidi ya uchaguzi wa haraka, hasa katika jiji la Berlin ambako uchaguzi wa mwisho mwaka 2021 ulilazimika kurudiwa kwa sehemu kutokana na dosari katika vituo vya kupigia kura. Afisa wa uchaguzi wa Berlin Hauke Haverkamp aliliambia gazeti la Tagesspiegel kwamba uchaguzi wa Februari unaweza kuhitaji huduma ya kuondoa theluji kwenye njia zilizopo mbele ya vituo vya kupigia kura na wafanyakazi kulazimika kufuta likizo zao za msimu wa baridi. Wilko Zicht, mkuu wa shirika lisilo la faida la uangalizi wa uchaguzi la Wahlrecht, anasema mamlaka sasa italazimika kufanya kazi ya miezi 4 ndani ya miezi 2 pekee, akionya kuwa kufanya mambo kwa haraka kunaweza kusababisha makosa zaidi, hasa kwa vyama vidogo ambavyo havina rasilimali za haraka kuandaa orodha za wagombea na kukusanya saini za kutosha ili kuruhusiwa kwenye karatasi za kupigia kura. Mfumo wa shirikisho la Ujerumani unafanya uchaguzi kuwa mgumu, kwani vyama vinahitaji kukusanya saini hadi 2,000 ili kuruhusiwa kwenye karatasi za kupigia kura, jambo ambalo ni gumu kwa vyama vidogo, hasa wakati wa baridi, huku mamlaka za mitaa zikihitajika kupata vifaa na wafanyakazi. Ingawa jumuiya ya miji na manispaa za Ujerumani DSTGB ilisisitiza kuwa uchaguzi utaendeshwa ipasavyo ndani ya muda uliowekwa. Suala la kura za posta ni muhimu hasa kwa Wajerumani wanaoishi nje ya nchi, kwa sababu Ujerumani hairuhusu kupiga kura kwenye balozi. Kura za posta zinapaswa kufika wiki 3 kabla ya uchaguzi, lakini mara nyingi hazifiki kwa wakati, jambo ambalo linaweza kuwa baya zaidi kwa sasa. Hata hivyo, Wilko Zicht anasema matatizo haya ni madogo ikilinganishwa na athari zinazotokea pale uandaji wa uchaguzi unapoingizwa katika siasa kama ilivyotokea wiki hii. Kumshutumu msimamizi wa uchaguzi kwa upendeleo kunaweza kudhoofisha demokrasia kama ambavyo ilitokea nchini Marekani miaka 4 iliyopita.
Shukran sana Iddi Ssessanga kwa taarifa hiyo ambayo inatamatisha safu yetu ya uchambuzi asubuhi ya leo.